Naam, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Maandiko yanasema katika Ibrania 12 na ule mstari wa 14 kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu hakuna atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Lakini pia katika Warumi 12 na ule mstari wa 17 maandiko yanasema kwamba msilipe mtu ovu kwa ovu, msimlipe mtu ovu kwa ovu. Anasema kwamba katika ile ile Warumi 12 mstari wa 19 kwamba msimlipe mtu baya kwa baya au ovu kwa ovu. Anasema msijilipize kisasi, maana kisasi ni juu yangu mimi Bwana nitalipa, anena Bwana. Kwa hiyo katika maisha jitahidi sana kutafuta kuwa na amani. Hii dunia tumezungukwa na watu ambao kwa asilimia kubwa sio wale wanaotutakia mema, sio wale wanaotuombea mema. Asilimia kubwa hata majirani zako, inawezekana hata ndugu uliozaliwana nao tumbo moja hawakutakii mema. Kwa hiyo ukiwa na kazi ya kubeba chuki na hasira, basi kwenye maisha yako utakuwa ni mtu unayebeba furushi la mauzia, furushi la hasira, furushi la watu, kwa sababu wanaokuchukia ni wengi kuliko wanaokupenda, wanaokutakia mabaya ni wengi kuliko wanaokutakia mema. Kwa ukiwabeba wanaokutakia mabaya, huo mzigo ni mzito kuliko kuwabeba wanaokutakia mema. Kwa hiyo kuna wakati hebu jifunze kujitafutia amani. Yaani umepita mahali mtu anakusema vibaya, unamwangalia unasema sina kazi ya kukubeba. Umefika mahali unakuta mtu anakukadiria tu. Unajua unaweza kapita mahali mtu anakukadiria tu kwamba utakufa maskini, wewe hamna kitu, huyu hamna kitu, huyu hafiki mbali. Ukiwa na kazi ya kuwabeba wanaokusema mabaya, basi safari yako ndio imeishia hapo. Yaani wewe uwe na kazi moja tu. Maandiko yanasema tafuteni kuwa na amani. Yaani wewe tafuta kuwa na amani. Wamekusema vibaya, mwachie hiyo kazi yeye anayenena mabaya, kwa sababu yeye ndo kazi yake. Yaani yeye ndo kazi yake, kwa sababu mtu anaweza kaa anasema kila wakati, haachi kukusema mabaya. Unajua fulani, unajua fulani, unajua fulani, yaani yule fulani, yule ndugu huyo, wewe mwache, ndo kazi yake, ndo kibarua alichopewa, kwa sababu wewe yapime yanayosema ni kweli. Kama si kweli, mwachie yeye, kwa sababu safari yako bado ni ndefu. Sikiza nikwambie, nikupe password. Yaani wakati fulani mtu anapokuwa anakutabiria mabaya, ukibaki kushindana naye haujui aina ya vita, kwa sababu yeye ameanzisha hiyo vita ili wewe uishie hapo, uanze kugombana naye, halafu usifikie malengo. Usipofikia malengo atasema nilisema, niliwaambia. Hebu tafuta kuwa na amani rafiki yangu. Mimi ni maisha nayoyaishi. Nimekuwa ni mtu wa kunenewa mabaya, kukadiriwa mabaya. Yaani nikikusimulia muda hautoshi. Yaani tangu udogo wangu, kuokoka kwangu, kukaa kwangu kwenye makanisa, nimekuwa ni mtu wa kutabiriwa mabaya, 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 lakini Mungu alivyo si mwanadamu. Mtu mmoja aliimba akasema, laiti wanadamu wangepewa mkono wa kubariki, mkono wa kulinda uzima. Na kwambia wewe, kwa chuki na mahasira uliokuwa nayo na roho mbaya ya kikatili uliokuwa nayo, hiyo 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 ya chuki, na nikikwambia una chuki unakata, mimi sina chuki na mtu, mimi sina hasira na mtu. Una hasira na mtu, ungekuwa unamnena mabaya kila siku. Wewe ungepewa mimi na ungepewa baadhi ya watu, ungesha tufinya kama kinini kile nasema nini kile kimbarika kiroboto, yani ungekuwa unatuminya tu fyu. Unaamka asubuhi asiyekusalimia unamminya, unaamka asubuhi aliyekunyima kibao cha unga unamminya, unaamka asubuhi aliyekoa mkoa ambao wewe hupendi unamminya. Yani ingekuwa ni shida tu, maana Mungu amekunyima huo uwezo, amekuachia mdomo tu wa kuongea. Kwa hiyo hebu jifunze kuwa na amani, mtu wa Mungu, hasa mtumishi wa Mungu, uwe na ustahimilivu.
Yaani ukiona kwanza una neno, niwahi kusema kitu kimoja, ukiona mtu anakusema sema sana, ujue wewe uko vizuri, kwa sababu ungekuwa uko vibaya ungekuwa umeshakwisha kuanguka, wasingeendelea kusema. Tafuteni kuwa na amani na watu wote, afu usilipe mtu ovu kwa ovu. Acha Mungu alipe, acha Mungu ashughulike nao. Wewe shughulika na kazi ya Mungu. Amen.